Siku anamsema. Je, hizo clip ambazo anaziweka mitandaoni za kumsema bosi wake alivyokuwa kule alikuwa anazisema. Haya, huyu atakuja kutugeuka tena baadaye. Kwa hiyo mimi naona hii adhabu aliyopewa ajifunze, na GSM asilee vidonda. Kilichomkuta bosi mwenzie kule alikotoka, GSM kitakuja kumkuta. Akimeendelea kumkingia kifua kinakuja kumkuta GSM. Mimi nasema hivi, Haji Manara adhabu aliyopewa kwanza miaka 2 haimtoshi. Wamuongezee kidogo ili na si Yanga tupumue kidogo. Maana yeye anajiona kama yeye ndo yeye. Alafu kuna kitu kimoja ambacho anawaaminisha watu, anasema kwamba ametuletea ubingwa. Hivi Manara kwetu anacheza namba ngapi? Manara pale hana namba. Kwani yeye ni bora kuliko Manara?
Namba 28.
Yaani yeye sio bora kuliko Mayele. Mayele ndo kila kitu bwana. Ndio maana mashabiki wanajitolea, wanampa zawadi mpaka ya ng'ombe. Na usizani mtu yule aliyompa ng'ombe kwamba hana uhitaji wa ile ng'ombe. Ametoa kwa sababu ya mapenzi. Ila Manara hawezi akatusaidia kutuletea ubingwa, ila anatusaidia tu kuhamasisha. Lakini tayari tulishakuwa na uhamasishaji. Kama timu inafanya vizuri, tunaweza tukafanya vizuri.
Okay, shabiki kindakindaki, tuseme asante, tukushukuru. Asante na mtazamaji kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka sasa hivi, na shabiki kindakindaki wage mara mwisho mashabiki.
Mimi nawaga mashabiki mara ya mwisho, lakini nasema hivi, GSM usimlipie milioni 20 Haji Manara, atakuja kukunyea.
Manara tunakutakia mitandao ya kijamii. Ishu kubwa ni Haji Manara kupewa adhabu kubwa, na tupo shabiki kindakindaki wa Yanga African. Nadhani atatuelezea vema kuhusiana na adhabu ambayo Haji Manara kwa upande wao wameichukuliaje, lakini vile vile wana nini la kusema. Ni vema basi ungesubscribe ili kusikiliza kwa umakini zaidi hii interview. E bwana, mambo vipi?
Poa poa kabisa. Lakini sasa mtangazaji, inabidi mnipe heshima kidogo. Mnasema ni shabiki wa Yanga, sema shabiki wa timu ya Young African mabingwa mara 28. Yaani sema kwanza hivyo ndio tutaendelea na interview yako.
Shabiki wa Yanga kindakindaki, mabingwa mara 28.
Hapo sawa. Hapo sasa tunaweza tukaendelea na interview. Hapo umenipa heshima yako kwa sababu hawa ndugu zetu makolo, yani wao wanajiona wao ni mabingwa na nini ile, wamechukua misimu minne, wamesahau kama sisi tumechukua mara 28 na kama sasa hizi tutachukua mara 10 mbele, yani hao mpaka kuja kupata ubingwa wa sahau yani. Sasa ndugu mtangazaji, labda kikubwa ambacho kimekuleta ni kwamba unataka kujua kuhusu adhabu ambayo ameipata Haji Manara. Kwanza kabisa mashabiki wengi wameona mitandaoni hivyo Haji Manara kapewa adhabu, lakini wengi hawajui ni nini ambacho kimefanyika. Kilichofanyika ni kwamba siku ile tunacheza game yetu na Coastal Union. Mimi mwenyewe siku ile nilikuwa uwanjani. Kwamba lakini tukio sikuliona, lakini baadaye nikuja kuambiwa kwamba Manara, na nilivyokuja kuziona klipu kwamba Manara alikuwa anazozana na Wallace Karia, rais wa TFF. Baada ya kuziona zile nani, tukiangalia kwamba aliyeshtaki TFF sio Wallace Karia ambaye alifanyiwa kile kitendo, kwamba kitendo kimeonwa na kamati ya maadili ya TFF ndo ilomshtaki Haji Manara na kutoa adhabu hiyo. Kwa hiyo Wallace Karia hahusiki, labda Wallace Karia atahusika kama shahidi. Sasa wengi wamekuwa wakilalamika, wengine wakiona adhabu aliyopewa sahihi na nini, lakini sasa tukitaka tuangalie kwamba wengine wanasema kwamba adhabu hiyo sio sahihi, wengine wanasema adhabu ni sahihi. Lakini mimi ni shabiki wa Yanga. Hapa nilipo ni shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga dam dam.
Ndio.
Nasema hivi, adhabu aliyopewa Haji Manara inamstahili. Kwa nini adhabu inamstahili? Wallace Karia ni rais wa TFF. Na rais wa TFF yule ni rais, kwamba hata kama akikukosea hauwezi ukamjibu kwa kashfa vile mbele ya watu. Ni sawa na saizi sisi tupo na mdhamini wetu GSM. GSM ni mmoja, lakini sasa labda ikawa uwanjani shabiki labda akakoseana labda au kiongozi yoyote wa Yanga wa ngazi za chini akakosana na GSM, tayari yule ataonekana ni mtovu wa nidhamu, japokuwa pengine GSM ana makosa. Huwezi ukafanya vile, inabidi uheshimu kiti. Na pale kinachofanyika ni kwamba Haji Manara anatuhumiwa kwa kumdhihaki rais wa TFF, sio kwa kumdhihaki au kumkejeli nani Wallace Karia. Kwa hiyo sasa kuna vitu viwili hapo ambapo watu wanachanganya. Ingekuwa kama ni Wallace Karia tu sawa, yule ni mtu kama watu wengine, lakini yule umedhihaki heshima yake, na ndio maana aliyemshtaki sio Wallace Karia. Wallace Karia hajamshtaki. Kwa hiyo Kamati ya maadili ndo imefanya hicho kitu na ikaona kwamba anastahili kupata adhabu hiyo ya kukaa benchi miaka 2 na kutojihusisha na michezo na pia kufaini hiyo ya milioni 20.
Lakini baada ya siku ile lile tukio tulivyoona uwanjani, kesho yake kama sikosei, Bwana Haji Manara alimuomba msamaha rais wa TFF. Je, hili sasa limekaaje?
Aha, sawa. Mwandishi, umeongea kitu kizuri kwamba baada ya kesho yake aliomba msamaha. Tayari kuomba msamaha umekiri kwamba kuna kosa lipo. Labda Manara angekaa kimya na mashabiki wangekaa nyuma yake, angekaa kimya bila kuomba msamaha, tungejua pengine kaonewa, kwamba kwa sababu zile klipu zinazovuja mitandaoni hazimuonyeshi wala hazisemi maneno gani aliyoyasema pale uwanjani. Kwamba sasa maneno kama hazionyeshi, labda yeye angekuja angesema labda mimi nilikuwa nimeongea tu, tunaongea tu kawaida, sija nani. Sasa kuonyesha kukiri kosa, manake umeshakosa, na kama kweli amekosa, huwezi ukajibizana vibaya vile na rais alafu ukaachwa. Na ndio maana hata kwa mfano rais wetu wa nchi ukikosana naye hato kushtaki yeye, itakushtaki jamhuri. Kwa hiyo pale kilichomfanya akashtakiwa ni TFF, kamati ya maadili, na sio Wallace Karia. Wallace Karia ataitwa kama shahidi kutoa ushahidi wake juu ya kile ambacho aliambiwa na Manara pale ni kitu gani. Kwa hiyo pale ni sawa na kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji huwa haina mshtaki, mshtaki huwa ni jamhuri. Kwa hiyo sasa pale ndio hivyo kwamba anayeshtaki ni TFF, sio Wallace Karia. Kwa hiyo kuomba kwake msamaha anaonyesha kabisa wazi ni kwamba alikiri kosa. Kwa hiyo pale kweli kuna kosa lilifanyika. Kwa hiyo ndugu, yani mashabiki wa Yanga tusiwe na miemuko kwamba tukawa tunamtetea Haji Manara kwa sababu ni msemaji wetu. Sawa, na yeye amekosea kwa sababu tukimwangalia background ya Haji Manara amekuwa ni mtu wa kulopoka bila kujali ni mtu gani anayejibizana naye. Kiukweli japokuwa ujaji wake wa Yanga wengine hawakupenda, lakini mimi nilimpokea vizuri, lakini wengine hawakupenda nani, lakini tuangalie background alikotoka. Alikotoka alishagombana na CEO wao, aligombana na mdhamini wao. Kwa vitu kama vile anagombana na watu wa renki za juu bila kujali, yani yeye anaona anatumia mashabiki wake, fans base yake kama ndio silaha, yani kama ndio kila kitu. Anahisi kwamba ukiwa na mashabiki upo juu ya sheria ya mpira, unaweza ukafanya kitu chochote kile, sheria ikakuacha kutokana na wewe ni nani, yani kwa sababu yeye ni Haji Manara ndio anaweza akafanya kila kitu. Hapana, kiukweli adhabu aliyopewa inamstahili, na tukiendelea sisi wana Yanga kumkingia kifua kwamba yeye ni mwana Yanga mwenzetu, labda waliomfanya vile ni upande wa pili, kwamba nini, tutakosea, atakuja kutuharibia timu. Kwa bora apate hii adhabu, hata kama atarudi tena kwetu atakuwa amejifunza, atakuwa kidogo anajirekebisha, kwa sababu kufanya vile, tukumbuke kwamba tulimpokea katika mazingira yapi. Tumempokea mazingira ambayo ametoka kugombana na ndugu zetu. Kwa hiyo na kwa hiki anachokifanya, mwisho wa siku atakuja kugombana na viongozi wetu, mwisho wa siku atakuja kutuvurugia timu yetu, kwa sababu huko anakotoka, kama anavyotumiaga msemo wako wa kuacharula, huko tayari ameshakicharula alikotoka, anakuja kutuletea mambo yetu hapa. Kwa hiyo mimi nasema wana Yanga, ukiendelea kumkingia kifua sawa, mnaweza mkasema labda mimi simpendi, labda mimi ndo nipo kwenye zile timu ambazo kwa sababu kuna watu wengine walikuwa hawamtaki, lakini mimi nawaambia tukiendelea kumkingia kifua tunakuja kujijengea kaburi ambalo tunajilizika wenyewe taratibu. Kwa hiyo bora hii adhabu aipate, tusimkingie kifua, adhabu aipate, na kama kulipa hela alipe, na GSM asimsaidie. Maana mimi najua uwezo Haji Manara kulipa milioni 20 hana. Kwa hiyo GSM usimsaidie kulipa hela, mwache alipe mwenyewe, ajifunze kwamba siku nyingine asifanye vitu kama hivyo.
Okay, tuzungumzie kwa upande kwamba yeye amekuwa ni msemaji wa timu ya Yanga. Ina maana kwa kipindi hicho ambacho atakuwa na adhabu, nyie kama Yanga vipi, mtakuwa na msemaji mwingine au mmejizatiti vipi kwa adhabu ambayo ameipata sasa?
Kwanza ndugu mtangazaji, nikurekebishe kitu kimoja. Haji Manara kwetu sio msemaji. Haji Manara ni mhamasishaji, msemaji ni Bumbuli. Bumbuli kwanza ana miaka mingi. Bumbuli hajawahi gombana na mtu, kwa hiyo msemaji bado tutakuwa naye. Kwa alichokifanya Haji Manara kugombana na renki za juu, anaonyesha kwamba yeye hamthamini mtu yoyote ambaye hampi kitu kwa muda huo. Na ndio maana alikotoka alikuwa anamkubali sana bosi wao ambao sitaki kumtaja kwa sababu mimi sipendi hata kumtaja. Alikuwa anamthamini sana bosi wake, baadaye wamekuja kugombana, saizi mitandaoni amegeuka, kila siku anamsema, kila siku anamsema. Je, hizo clip ambazo anaziweka mitandaoni za kumsema bosi wake alipokuwa kule alikuwa anazisema. Haya, tusi huyu huyu atakuja kutugeuka tena baadaye. Kwa hiyo mimi naona hii adhabu aliyopewa ajifunze, na GSM asilee vidonda. Kilichomkuta bosi mwenzie kule alikotoka, GSM kitakuja kumkuta. Akimeendelea kumkingia kifua, kinakuja kumkuta GSM. Mimi nasema hivi, Haji Manara adhabu aliyopewa kwanza miaka 2 haimtoshi. Wamuongezee kidogo ili na si Yanga tupumue kidogo. Maana yeye anajiona kama yeye ndo yeye. Alafu kuna kitu kimoja ambacho anawaaminisha watu, anasema kwamba ametuletea ubingwa. Hivi Manara kwetu anacheza namba ngapi? Manara pale hana namba. Kwani yeye ni bora kuliko Manara?
Namba 28.
Yaani yeye sio bora kuliko Mayele. Mayele ndo kila kitu bwana. Ndio maana mashabiki wanajitolea, wanampa zawadi mpaka ya ng'ombe. Na usizani mtu yule aliyompa ng'ombe kwamba hana uhitaji wa ile ng'ombe. Ametoa kwa sababu ya mapenzi. Ila Manara hawezi akatusaidia kutuletea ubingwa, ila anatusaidia tu kuhamasisha. Lakini tayari tulishakuwa na uhamasishaji. Kama timu inafanya vizuri, tunaweza tukafanya vizuri.
Okay, shabiki kindakindaki, tuseme asante, tukushukuru. Asante na mtazamaji kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka sasa hivi, na shabiki kindakindaki. Wage mara mwisho mashabiki.
Mimi nawaga mashabiki mara ya mwisho, lakini nasema hivi, GSM usimlipie milioni 20 Haji Manara, atakuja kukunyea.
Manara, tunakutakia